Bana, kutoka katika lebo ya Konde Gang mpaka kwa hivi sasa kuna mabadiliko makubwa sana ya uandishi kwake Harmonize, na mara nyingi zaidi Harmonize ameweza kuchukua studio time akiwa peke yake pamoja na watu wengine, lakini especially Ibra yupo katika studio nyingine. Ni muda mfupi tu ameweza kutizi kipande cha nyimbo akiwa katika studio yake mpya, na nyimbo hiyo basi imeweza kufanyiwa challenge na watu 13,000 katika mtandao wa TikTok. Mpaka kwa hivi sasa watu wengi zaidi basi wamezidi kuifanyia challenge ngoma hiyo, na ikiwa kama ishara basi ngoma hiyo inahitajika basi iweze kutoka. Ngoma hiyo watu wengi wameshaanza kuiappreciate. Je, Harmonize ataiachia ngoma hii katika kipindi gani? Je, ana plani gani kwa ajili ya mwaka huu? Tumeweza kusikia za chini chini kabisa kwamba Marioo katika mahojiano yake amesema kwamba Harmonize amemweka wazi kwamba ana plani ya kuachia album mwaka huu ikiwa kama exclusive katika kipindi pale Clouds Media Group. Sasa hii ikiwa kama ishara kwamba Harmonize ana plani ya kurelease ngoma back to back mwaka huu kuhakikisha kwamba anaenda kuteka soko kwa mara nyingine tena kama alivyoteka kwa miaka mingine, basi kwa mwaka huu pia anaenda kuliteka kwa asilimia kubwa zaidi. Mimi nadhani kwamba kwa mwaka huu Harmonize kama akiwekeza muda wake userious kama alioanza nao, basi tutaja kuona basi mambo makubwa zaidi kwa mwaka 2026. Kama 2025 atashindwa kupata tuzo kubwa na za kimataifa, kwani mwaka huu umekuja tofauti kidogo kwa mwezi wa kwanza. Ngoja tuone mwezi wa pili kama atarelease ngoma, na ngoma hizi watu walioanza kufanyia challenge, je, watu wanahitaji zitoke kweli au ni kwamba tu ni upepo wa kwake Harmonize umewapitia kwa kipindi hichi, kwa sababu hakuna msanii mwingine ambaye ameweza kutizi ngoma kubwa ya namna hii. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Je, wewe una lipi la kusema kulingana na hichi ambacho Harmonize amekifanya na melodi hizi ambazo Harmonize ameanza nazo mwaka huu? Je, unafikiri kwamba zinaweza zikasababisha mziki wake uweze kubadilika na ukafika level za kimataifa? Kwa sababu ni Kiingereza kikubwa zaidi kimeweza kuwepo humu ndani. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.